Oh, sasa hivi
Poa.
kumekuwa ni last week ama ni hii wiki, mumeona the rising hata si rising, mumeona numbers zenye ziko kwa cases za watu wako na ukedi na syphilis Nairobi?
Uko nayo? Uko nayo?
Maybe mi sijui.
Upimangi?
Ulipimwa mwisho lini?
Hata kilo sipimangi.
Oh.
Lakini najua mzee.
Oh.
Kwa nini wangapi?
Oh.
Imerise.
Nairobi ina lead.
Nairobi na ligi. Si Nairobi tu na Kisumu ndio zuri kutoka kitambo.
Okay, like sahii ni mingi tu, alafu tena Hmm?
Lakini numbers zimeongezeka. Numbers.
Alafu inasemekana ni watu wadogo, inasemekana ni watu wadogo saa hii sana sana.
Hao wale watu wa kitambo walikuwa nao wenye wapo wanajulikana. Wenye walizaliwa nayo.
Anelka chunga.
Kuna watu hao huzaliwa na
Eh. Si kama wazazi wako kwa nayo kuzaliwa nao ni 90%.
By the way, siku hizi bado kuna wenye wanazaliwa nayo kweli, juu kuna ways za ku prevent.
Ndio. Kama kwa kuzaliwa wenye kama hujazaliwa hospitali, kama una kuzaliwa home kama wewe utaishika.
Mm. Unajua nilizaliwa wapi?
Kwa sisi.
Yeah, achane na wewe kwanza. Story for another day.
Kama umezaliwa hospitali and then mzazi amesema kwa this situation wanaweza prevent.
Mm. Kwa sababu mi naonanga siku hizi kuna kwanga hizo juu the more unaenda hizo maclinic manini manini, wanakwanga wamejua hali yako and stuff, yenye huwezi niambia ati itafika time ya kuzaa we haujui, yani hawajui.
Na ukizalia home, unajua kanaweza kushikia home kwenda kule mtu anaweza kupeleka hospitali ama uko kwenu na hospitali na 100 kilometers.
Bado kuna watu wanazaliwa home. Oh yeah.
kuzaliwa kwa nyumba na kwa ama kwa gari.
Kama Nduri kwa kina Fidel hakuna hospitali Nduri.
Ndori ni place kubwa wewe.
Wewe bwana, nilikuwa huko mara sijui mbili ama ni tatu, unaniambia nini?
Ndori ni jina bigi.
Hakuna hospitali kubwa huko bwana.
Ndori ni jina kubwa.
Kitu iko huko tu kubwa Lake Victoria. Wewe Nduri uko na hospitali moja.
We?
Ni tu makemist za kuuza tu matembe mpainkiller, hakuna kitu ya maana.
Ndori,
Hakuna hospitali.
Hakuna.
achana na huyu.
Bwana, nimekuwa huko. Si mara moja. Unaniambia, sasa tunataka usiku mchana kila time.
Kesho mtu atadhani wewe ndio MCA au venye unaiongelea hiyo place.
MC wako kutengeneza watu hospitali. Acha mchezo.
Kwani ni place
Siaya.
Hapana.
Ni Siaya.
We imagine Siaya inaweza kosa hospitali.
Nduri specific.
hata sijaifika huko mimi.
Hiyo sijui ni village ama ni center iko. Nduri ni village ama ni center.
Ndori ni nini baby?
Ama ni hiyo area.
Mimi sijui.
Hata jina yenyewe inakaa tu funny.
Actually kenye imefanya nikaleta hiyo story ni nafikiria siku hizi
Wende upime. Wende upime.
unaona venye tunasemanga siku hizi simu ya mtu wako ione ka police station, ione ka police station.
Usijibu. Kwani sema ndio inapima upimo.
We ngoja, let me cook, napika bado, ngoja na kuserve.
Mhm.
Wewe venye unaambiwanga si, tulikuwa tunasema ama tunasemanga bado, simu ya mtu wako ione ka police station, usiikaribie wewe ikiwa hapo wenda ile side.
Mhm.
Nikaribia tena.
Sasa kuna mi na feel like kuna vitu mingi unaweza avoid na hiyo maybe akona unaangalia unapata mko sijui mademu wangapi
Mm.
Na kama yenye akona hawana,
hapo. Wewe mwenyewe wewe umeshaniambia hapo upimangi hata weight.
Lakini mtu hawezi
najua wiki yangu.
Unaangalia hivi mtu anasema "Ah, huyu huyu hana, huyu hana."
Bado haiwezi kuwa nayo bwana.
na huwezi jua, huwezi jua mtu ajuangi siku hizi hata huwezi jua.
Mm. Guy, mimi mtu niliona ika.
Walisema wenye wako na vipindi kwa mapua.
Oh, hiyo ni
Wewe kama umetoboa mapua na kuona sana.
na ndio nilikuwa napanga kwenda kutoboa ama ni siku
Ah, hapo uko nayo wewe. Ni kwa avoid. Sahani yako kule unabeba.
najaribu kuambia kwenda kwenda.
Unarudi nayo tena. We are not sharing the same plate.
Alafu another thing ine chichi, una believe kuna kitu kama pretty privilege ile yenye ati juu unakaa poa juu
Hiyo ni mtu anataka tu kupewa vitu bure.
una believe kitu kaa hiyo ina exist?
Hiyo kitu ni kuna mtu anahesabu.
Eh, na believe kitu kama hiyo si ina exist obviously.
Mm.
Juu
Na kuna some privilege.
Nyinyi tu mko tu na shida yenyu tu kando.
Kumbe sisi ndio tunadhani hizo vitu zote.
Guy,
Kuna si wamama wana
Acha nikwambie, acha nikwambie.
by the way.
Kuna hii kitu naambianga kuingia. Kuna mtu anakuwa na roho ya kupendwa tu bure.
Mm. Okay.
mtu anakuwa na roho ya kupendwa bure.
Ukweli. Eh, si roho, damu.
Like what? Oh, damn.
Damu ya kupendwa bure.
Oh, mtu tu akuangalia tu anakupenda.
Eh.
Like kila mtu tu anakupenda.
Eh.
Yeah.
Walai.
Unaweza pata kuna mtu like unaenda like hakuna mtu anakuchukia, unapendwa tu hivyo.
Unashangaa huyu jamaa kubanga wasichana ni rahisi.
Ako na nyota mzuri.
Si yeye.
Nyota.
Okay.
Eh.
Nyota ndio mzuri.
Eh. Lakini mambo sijui privilege. Wewe ni msichana anataka tu kupewa vitu bure.
Ah, mi sijakuitisha, mi nimekuja. Tuseme unauza kitu fulani.
Si ukatae.
Nikatae kwa nini?
Wewe mbona unataka vitu za bure?
Si ati sijakuitisha. Wewe unaona na kafiti unaniambia on the house, chukua hii on the house.
Eh. Ah, wewe. Hiyo haiwezi kuwa mimi.
On the house.
Oh, like mtu tu anakuona, anataka tu kufanyia kitu juu uko mrembo.
Eh, ati juu you look nice, anakwambia unakaa poa.
Mimi kwanza kukupea 100. Hey.
Nitafanyia kazi.
Hey, kwani mimi sikufanyia ndo nipewe?
Nitaifanyia kazi kwanza.
Ah, wewe wacha ba.
Lakini obviously kuna huyo mtu mwenye anakufanyia hizo vitu, obviously pia yeye kuna kitu anataka.
No. Ni venye wasemangi.
Ah, mi nimeona yenyewe unaweza enda mahali penye hii place hautarudi tena, huyu mtu aje kuona.
Sasa hapo ndio una take advantage.
Yaani akupea tu akwambia hey, chukua the house.
Unaona kikupea ana expect tutarudi tena. The more unarudi, the more mtazoeana. The more mtazoeana ndio atarudi bwana.
Ndio
Hata umeona tu.
sasa hapo unafaa kuact na akili like
Walikabait,
Si hata wewe umeona tu.
unaenda,
umewekewa mtego.
Nimekuwa tu hey.
lakini sasa si unajua wasichana wana work na akili, si ati unaenda tuseme siku ya kwanza unakaa siku ya pili.
Wasichana wanafanyanga vitu na emotions, hawananga akili.
Siku hizi tunaanza
Kuna watu hufanya na
Hakuna.
kumeamea akili kidogo.
siku hizi tuko na akili juu tunajua,
Tunaanza
Sasa chicha kai kwambie, nikianza kukupea vitu bure utakuwa emotional like, oh, sijui that guy is so nice to me, sijui nini. Who? You nice to you?
lakini kama kuna msichana mwenye anajua sema huyu ni mzee like mbabas, anajua huyu obviously atanitreat vizuri na obviously nitaenda kumpea kitu like na mimi sitaki simfeel, na nitaenda kumpea.
No. Kumpea.
Obviously utaenda siku ya kwanza, wewe unataka pesa, uchukue pesa za kwanza ukaekae akupea, useme hapana na waseme hii I don't want sijui this relationship.
Unaendanga. Chicha mtoshekangi.
Obviously ulikuwa unajua kuna relationship itaenda ku so unasema ay hapana mimi sitaki, I'm just okay.
Ita grow hapo.
Juu umeshakula pesa kidogo, sasa
Mnakatana.
Unajua ubaya ni nini, Chichi?
unajitoa.
The moment ushaanza kukula hii do, hakuna venye
Haurudingi.
Na ukikula ya kwanza
unatoka. First
Au kwanza
utatoka, ya kwanza si utatoka ama
thing is, unajua nini? Kuna ile lifestyle mtu atakuweka, hautaki kuiacha.
tena sasa mimi hata sasa kwanza mbona ananipea tu vitu bure sitakataa.
Eh,
Wewe nipe.
kuna ile lifestyle mtu ashakuwekea.
na kama uko na wengi sasa utaweta.
Wewe unataka okay.
Kuna watu wanajua ku
Sasa hiyo ni shida yako. Utajua venye uta balance. Mmoja unamweka Monday, mwingine Tuesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday ushakuwa.
ile unaenda kwa huyu atakupea kwanza, sema amekupea pesa mingi, unaachana na huyu, unamwambia mimi sitaki hii maneno, unaenda kwa
Ati hii pesa ni mingi sana, sitaki ingine.
Shida ni shida ni unaona tuseme ulikuwa kwa bed sita, umepatana na watu kadhaa wanakupea pesa.
Ah, Chichi.
Unafikirianga nafaa kuingia one bedroom ama two bedroom. Ndio keep up na kumaintain two bedroom, lazima uta circulate kwa watu wote wakupee pesa. Hautaiacha. Juu unataka kuprove na una improve lifestyle yako inapanda juu.
Lakini pia tena wasichana kuna pesa mingi hawafikiriangi juu mbona usiweke upewe pesa uanze tuseme biashara. Wewe tu una spend tu kuspend kuspend, haufikirii uweke kazi
Una spend, wewe unataka kwenda wapi?
But there are girls who are very cheap outside here.
wachane na hiyo wababa.
But then nilikuja kugundua the guys don't even have to spend ile sana. Unapata tu mtu kitu hivi kidogo tu, yaani bora
Rahisi. Hata promise inatosha. Moja nilimpromise cover ya simu.
how low is the bar?
Bado alikuwa tu hapo.
Aki.
Wewe usikii, nilipromise mmoja cover ya simu. Ai, akapanda tu kitanda polite.
Jua kama ya simu.
Eh.
Oh, promises pia zina work.
Ah,
Ai, vizuri. Ai, acha nikwambie.
hebu let's do better.
Unaona hii dunia kwa tu ujanja. Ujue tu mind game. Ah, rahisi.
Uko na kauongo kidogo tu
Wanajua kucheza.
Kwanza acha nikwambie akiona ni shauri yake.
Kama promises zina work nayo.
Nilikukula juu ya cover ya simu. Na yenye sikununua.
Lakini tena
na yenye hukununua.
Na sikuinunua.
Ai.
Imagine. Ede niambie nitambaye cover ya simu. But hiyo cover tutaendea na yeye. So kuja home, kesho yake nikienda kazi. Tuende. Si akakuja. Usiku ni mrefu. Whatever happened happened.
Yeah.
Kesho yake hadi nikamwambia unataka cover kwanza, hata nikauliza kwa simu kwa si nini duka ya cover za masimu, nikamtumia picha akachagua yenye anataka. Kaambia ndio nataka. Got you. Sasa kesho yake nikamwambia nilishailipia, wewe ukishafika kwa duka ndio useme cover yenye nilikuwa na mtu fulani.
Na ulikuwa umelipa.
Nani nilipa kama mimi wazimu.
Mbona ufanye hivyo mtoto wa wenyewe?
Alafu
Na yeye mimi ni chizi. Mimi ni wa kweli nikubaye cover ya simu.
Alafu kukaendaje?
Si nikamwambia wewe kwenye tulifika nikamwambia niko na mbio, wewe ukifika kwa shop wewe nenda uambie ile cover nilikuwa na mtu fulani. Ah, mimi kwenye tuliachana hivyo, block delete.
Guy.
Si ndio kwani?
Lakini pia kuna wasichana wajuanga ku revenge, wewe mfanyie kitu mbaya atakuja ku revenge.
Au kama kuna mtu hawezi revenge ni mimi. Hiyo kitu siwezi danganya.
Sasa useme hivyo, lakini wasichana wanajua ku revenge.
Hakuna mwenye ako above the program wewe.
I am. Ai.
Hakuna.
Mimi nao I am.
Ni venye hujapata mwenye anakunini vizuri.
Juu hakuna
Lakini tena mbona ufanyie hivyo msichana? Lakini pia alikuwa
you are cheap. Wewe unataka nifanye.
Maybe hata okay. Tu,
Huko jiji hapa.
na hata hajabuy.
maybe hata maybe si hiyo cover tu, maybe hata yeye alikuwa anataka.
Eh, alikuwa hata si hivyo, maybe alikuwa na feelings pia. Unajua mbona ufanyie hivyo msichana?
Yeah, alikuwa anataka hadi yeye juu.
Unajua tunakwanga baby girls, mbona ufanyie hivyo?
Atanipeleka wapi? Atanipeleka wapi?
Kai.
Anipeleka kwenye anataka.
Ni wabaya.
Alafu kitu ingine, wife material ni nini kwa hii ni swali yako.
Wife material.
Eh,
Hey. Sasa na hatutaki wife.
we sema tu juu mmeishi kusema wife material si wife material.
Nataka wife material.
Wife material.
Wife material ni nini?
Wife material na differ na kila mtu.
Wewe kwako,
The same way kila mtu ako na type yake.
wife material ni nini?
Mimi mtu yeyote mwenye anaweza maintain familia. Mtu mwenye anaweza lead familia.
Kulead
Kulead familia.
Yeah.
Kulead ni kazi ya mwanaume.
ni kazi yako.
A guy should lead.
Ama unamaanisha aje by leading?
Mwanaume anaweza anafaa kulead but mwanamke ndiye anafaa kumaintain familia. Mtu yeyote mwenye anaweza maintain familia basi.
Oh, yeah.
Mwenye anaweza keep the family intact. Hiyo ni wife material.
Hii ku keep the family intact ni kufanya afanye nini?
Kila kitu iko in order.
Lakini juu sasa hutaki wife, utapata hiyo.
Sasa juu mimi sitaki wife.
Wewe haikuhusu.
Hiyo yangu ni pia mtu
Hiyo ni mambo ya watu wengine.
Haimuhusu.
Ya tunataka wife wako mbele tu ndani.
Kenye imefanya nikauliza hii kitu, nilikuja kujua wanaume wengi hutumia hii word wife material kama ni word ingine ya kitu kaa slave ama niite slave, not really slave but acha niite hiyo juu
Kuna watu tumeanga hivyo kuacha mtu.
Kuacha mtu.
Kuacha.
mimi ni
Yaani nakwambia hii si wife material na nimekuacha hivi.
Na kama amekuwa akifanya everything ama tu
Sasa mkenye nasema chichi ni mimi ni demu yako yenye hata iwezi kuwa mimi ni demu yako, si ndio?
Hata nishakataa.
Nikuje kwako uanze kuniambia okay, maybe hata hujaniambia nioshe nifanye nini nifanye, of which it's not bad. Mimi kama nataka kufanya hizo ni sawa, acha nifanye hivyo. But sasa siusikie kuna wanaume mwenye atasema juu huyu dem afanyangi hivi na hivi, she's not a wife material.
Sasa unaona hapo umefikiria.
Yaani we si wife material ama ni nini? Sijui kama unapata kenye najaribu kusema. Alafu kenye nikakuja kugundua, wewe utafanya hiyo yote but kuna ude mwenye ndiye anapendwa, atakuja atulie. Wewe uliosha,
Wewe
Unataka demu yangu akuwe mafua.
wewe uliosha, ai.
Wewe unataka demu yangu akuwe mafua. Wewe acha.
Mimi nilikuja nimekuoshea nyumba. Alafu demu yako anakuja anakaa na chele yako akwanga msafi.
Nilikwambia very.
Na saa hizo ni msichana mwingine amekufanyia kazi.
Nikija anakuja next week nakuja leo.
Guy. Juu sasa unajua mi nikikuja ndatoa hadi ma curtains nifanye nini, nitoe hadi cobwebs juu.
But ina depend mtu.
Na saa hizo unapata anatreat huyo hata akutreat vizuri venye anatreat huyo
Exactly.
Lakini hizi vitu zudi.
girlfriend yake.
Juu kuna mtu atapata hiyo yenye huyo mwenye anaosha ndio wife material. Kuna mwingine atasema ni mwenye anaenda nje kuhustle ndio wife material kwake. Kuna mwingine atasema ni mwenye anakaa home kuangalia familia, watoto, ni huyo ndio wife material kwake.
Bila kufanya kazi.
Bila kufanya kazi, huyo ndio wife material. Najua unaweza taka hiyo. So ina depend na kila mtu na type yake. The same, kuna mtu anapenda mademu mweupe, kuna mtu anapenda mademu mweusi, kuna mtu anapenda mademu petite, wengine mademu thick.
Oh, kila mtu na type yake.
Kila mtu na type yake.
Lakini mbona uchukue tu mtoto wa mtu mgeuze punda bure kwako, na
But mostly
Lakini venye
unajua vizuri hakuna kitu hapa.
na kama anataka
Mimi unaona vizuri nakuja nimepiga magoti na scrub floors.
huwezi ambia mtu mwenye anakusaidia ati
Na unajua hapa hakuna kitu.
but trust me, mimi naona mimi personally hata wacha wife material, dem mwenye hawezi weka nyumba ikiwa safi.
achana na nguo zangu.
I swear.
Hiyo si utaki.
Haiwezi.
Sitaki.
Lakini uchafu ne unakataanga.
Nishaita dem fulani. Nimepitia bao. Nishaita dem fulani nikamwambia, nilikuwa tu nampenda nilikuwa na kufua nguo
Sema.
No.
weekend Friday, yeye alikuwa vile Saturday, narudi Sunday. Nikamwambia nafaa kufua nguo Friday.
Yeah.
Kaambia ambia mama fua asifue na Downy. I'm like, mbona asifue na Downy? Hiyo harufu yake sijui na kuangana allergy. Nikamwambia okay, sawa.
Mind you, si alikuja Friday. Ah, alikuja Friday, yeye alikuja Friday. Akashinda Saturday, akarudi Sunday. Alishinda hapo Saturday, nguo zangu hazikuanuliwa. Motherfucker alinikulisha chakula yenye tulikula Saturday na tulikula bado Sunday. Mwanzo kitu sijaisahau.
Pesa ilikuwa ulikuwa umeacha pesa ya chakula ingine? Ama kulikuwa na chakula ingine kwa nyumba?
Kwa nyumba kuna chakula.
Ah, okay.
Oh, tuko watu wawili, unataka kupika chakula kwa watu 10 inaenda wapi? Chakula yenyewe hata si tamu.
Tulia leo.
Kwanza nilikasirika hiyo weekend vibaya. Sijaikuwa na weekend nyingine nilikasirika kama hiyo. Nguo ziko kwa mlango, hapo kwa mlango. Bwana, huwezi fikiria kuanulia mtu nguo jamani, au kufua.
We?
Was I wrong?
Na hadi dauni haikuwekwa.
Kukosa kumuita tena. Was I wrong?
Na hadi dauni haikuwekwa.
Sikuwahi muita tena. Sikuwahi muita tena. Nilifanya makosa kukosa kumuita tena na kucut conversation yake kila kitu.
Wa.
Thank you. Wewe ni msichana mzembe, msichana mwenye kumwacha nyumba yako utapata ikiwa chafu, msichana hata mkipata mtoto utapata mtoto ni mchafu.
Lakini kila mtoto anakuanga na type yake na pia huwezi pata kila kitu kwa mtu. Like
Lakini Chichi, mimi naona zingine ni common sense tu. Juu kama ya huyu.
Zingine ni common sense.
Eh, hiyo nayo, hiyo nayo.
Zingine ni common sense. Nguo ziko kwa mlango huwezi anua, zinakaa hapo 2 days. Hizo nguo mimi ndo nilianua Sunday. Jioni, si asubuhi.
Na calm down, calm down. Tulia.
Nilikasirika vibaya sana.
Tukiendelea tu na hiyo story za madem hivyo, unadhani mwanaume anafaa kudictate nguo yenye demu yake anavaa ama?
Yeah. Kama nguo ikubali usimwambie tu ikubali.
Aje? Ah, si ile story na kubamba. Okay, kuna ile yenye ai nguo inakaa vibaya, hiyo iko sawa, hiyo it's allowed. Hiyo yenye usivae nguo fupi fupi.
Kama upendi nguo fupi. Kuna watu wapendi nguo fupi, kuna watu tunapenda nguo fupi.
Aya, ulinipata. Aya, ulinipata nimevaa nguo ina showy kabisa.
Mlipatana in the first place.
Okay, kama
Tulipatana na
Eh.
makosa inaingilianga hapa nikwambia after tushakaa.
hivyo. Eh,
Kama sikukwambia the first days basi nikae tu.
Eh, hiyo nayo.
Juu na imagine unipate nikiwa hivyo already, hii ndio navaanga hivi. So ukishaingia kwa life yangu ndio uanze. Eh, enyewe mimi mademu wenye anavaa hivi unaonyesha onyesha nini watu huko nje.
Unaangalia.
Ulinipata nikionyesha onyesha watu hiyo.
Mbona hukuniambia hiyo masaa?
Eh.
Kama nafaa kukwambia basi akwambia hizo siku za kwanza kwambia mimi sipendi mademu vaa nguo fupi, sipendi mademu vaa sijui mini dress, mini skirt. Mimi na sikuje kumsalimia kwa umevaa trouser, utarudia tu kwa mlango. Kitu cha kwanza ndio hiyo.
Unataka easy access.
Kuna kitu unaona tu rahisi.
Sha.
Lakini pia unaweza upatane na dem amevaa nguo refu like decent.
Eh.
Mkikakaa anaenda tu akichange anavaa ma mini skirt.
Hey, kama kuna skirt zingine za kuanga refu alafu iko na slit ingine imefika
Slit.
Imefika.
hapo,
Inakumalizanga.
alafu bado ni brown thighs. Oh Lord.
Wewe unaweza fanyaje upatane na dem amevaa decent vizuri alafu uende akichange like
Ish.
So first of all, namuuliza the reason mbona amechange. Obvious kuna kwanga na the reason behind every change.
Okay.
Na kwa mtu na akili mwanaume.
Si anaanza kunini?
Kunini?
Okay, kuna growth.
Labda kama alikuwa ushago akakuja Nairobi akapata na kukaa nini mwanamama hivyo obvious lazima atapata.
obviously atachange.
Ladies.
Eh, atachange.
Eh. Ndio maana usitoe demu ushago mlete Nairobi muoshe. Hata utamuosha na utafanyia kama waiwai.
Oh, akae ushago.
Kuna growth. Okay, mimi si usikie,
Growth nini? Una grow kwa 26 years.
Mi nayo juu pia mimi siwezi unaona hivi venye niko sahii after tuseme some few years huwezi pata venye na obviously nita change my dressing.
sikia, sikia, hear me out. Hautashinda hivi eh.
Sasa utachange wale kuvaa fupi.
Maybe
Kama nataka fupi juu maybe sahii sina pesa, in the future nitakuwa na pesa, si nita change nivae
Hauna.
Maybe nilikuwa navaa hivi juan, niko na mzazi na mzazi wangu ni mkali.
pesa, uko na mzazi.
Si unavaa hivyo alafu ukitaka nje una change. Kwani shida iko wapi?
Hakuna.
Hey.
Mimi nayo nataka nikiwa na pesa yangu.
Ile form high school unaenda kuchenjia nguo hapo kwa gate. Sasa kwa wazazi tu kula kula hizo before upate zako. Zako hazikujangi rahisi. Wewe unakula tu hivyo before upate zako, utafanya vile unataka. Kama ukishaamua anze kuishi kwako. Lakini kuishi kwako ni mzuri.
Eh.
Ukiwa na pesa.
Hebu tell us about it.
Unakaa kwa nyumba uchi, unaweza kulia kwa sufuria.
Nilikuwa najua hiyo ndio ilikuwa ikuwe point number one. Hiyo ilikuwa ikuwe point number one.
Ulishajua hiyo. Ulishajua atasema hivyo.
Ndio sasa uko kwa nyumba uko peke yako, peke yako.
Hakuna kitu hufurahisha huyu ka kutembea kwa nyumba uchi.
Hey, hayo kitu nifurahishana.
Hakuna.
Juu niko solo hivi hivi, man solo.
Si expect mtu, nimefunga nyumba juu na chini. Navaa nguo nikipatia nani?
Anelka, si hata utachomeka haga na mafuta huko ukipika.
Na nyumba ni yake.
Nikifanya sipiki.
Chai kumwagikia hata kwa
Sipiki.
Aanguke chini aumie.
eh, safety, safety,
Yeah.
Yes.
safety first.
Nikianguka chini mlango nimefunga na chini, mtakuja kuniambia kama sijafungua.
Kwenda. Eh,
Ama akae uchi, akunywe, alewe, asubuhi amke kufungulia mtu mlango bila nguo.
Yes, hapo kwangu. Eh.
maneno yako hapo achie kwako.
Achie huku.
Achie kwangu.
Eh, speaking of hivyo mtu na beshte hivyo, uko na mtu anakuitisha do, we ni beshte yake akwambie anayo kanisaidie do fulani fulani, mwambie hauna, anaanza kukwambia unasema hauna na niliona ulikuwa sherehe
Si ndio bwana? Eh, sherehe iko hakuna hakuna.
Ya sherehe iko, lakini
na akasirike ile ya
si pesa
Hawakasirika.
ukwelo.
inakuanga na budget. Sasa mbona ukasirike?
Eh.
Mi ushanga mbona unakasirikia mtu ile for real for real.
Juana do.
Eh, juu amekwambiana na alikuwa kusherehe aje na unaniambia una pesa.
Si alikuwa na budget hii, alikuwa anajua ni ya
Sasa
Ni nini sasa
sherehe.
nisilewe.
rafiki yako wewe huwezi cut kidogo?
Nisilewe juu nataka nikupe pesa.
Eh, wewe ni beshte yangu.
Eh, sherehe comes first. Eh.
Wewe ni beshte yangu.
Wewe utamkasirikia hivyo kabisa.
Mimi si best yangu. Sherehe is more important.
Wewe ni beshte yangu.
Sherehe is more important.
Na ukiitwa sherehe, like ukiitwa sherehe uachane na usiombe pesa. Si utaenda tu.
Okay. Juu ina confuse.
Eh. Mimi hata kwanza tena nikwambie, mimi kwanza niombe pesa na kama nakupeanga na uniitishe.
Mhm.
Ah, kama unanipeanga na uniitishe.
Mhm.
Kama unipeange na uniitishe sikupei.
Ah, hii ni scenario yenyewe ni mtu ya mnapeananga maybe hivyo, but hii time ukweli ya ukwelo hauna, lakini last weekend wewe ulikuwa unajibamba pahali,
Hiyo ni shida yake. Mimi nakosa kukuambia hiyo ni shida yake. Eh, sasa nisijibambe.
wewe unajibamba na rafiki yako anateseka, wewe unajibambaje una rafiki yako anateseka, au check on your friends wewe.
Kwani mimi nilijua hii wiki unataka pesa? Mimi siteseki. Siteseki.
Tena kuna pia ingine ya mmekuwa tuseme we ni rafiki yangu, nimekusaidia pesa.
Mm.
And then sasa wewe ukuje kuniomba saa hizo niko broke kabisa, ukuje aki nisaidie amount ya pesa, nataka kutumia kitu fulani.
Mm. Mm.
Umkasirikie saa hizo wana ako broke kabisa. Yaani wewe ni rafiki yangu na tu huwezi nipe, like uko understand. Sasa utakasirika tu hivyo na anakasirika ukweli na hata hana, unakasirika tu
Aki mtu hana, ah. Mtu akikwambia hana, hata kana kudanganya, mi nikikwambia sina sina.
hana, ujue tu mbona umkasirikie tu hivyo.
Mimi ndio nakwambia sikupei.
Ufai kukuwa entitled na nini ya wenyewe.
Nakwambia sikupei.
Ai, utaniambia tu
Mimi ndio nitakupa.
Unafaa kujua pesa ipeanangu tu hivyo, ati mbona uombe upewe tu hivyo haraka? Pesa ipeanangu hivyo, iko na budget.
Eh. Ama ukujie wewe.
Kama unaniambia point blank tu, ah, mi hapana, wezi sikupei.
Eh, hapana. Sikupei bwana.
Na anakasirika for some, lakini mtarudiana tu pia kukuwa marafiki.
Ama nakwambia ukujie home. Kwani lazima tukue marafiki? Imeandikwa wapi?
Lakini si lazima kama ni rafiki mwenye anakasirika juu ya pesa, hiyo nayo hapana.
Si ndio? Eti juu nimekosa kumsaidia.
Mna believe mabeshte mnaweza outgrowiana
Eh.
ile aje?
Ina depend na mmekuwa marafiki at what age ama at what age.
For how long?
Mm,
Marafiki ulikuwa nao ukiwa 15 hauwezi kuwa nao ukiwa 20.
okay.
The real friends ama the real friendship inakuanga mkishaanza kuhustle. Hao ndo marafiki wenye mostly unapatanga 100% utakeep for the rest of your life. But marafiki wengine wa shule, wenye mmepatana ndio wenye mna hustle.
Wenye una hustle now. Oh.
Juu tuseme sisi tumepatana tuna hustle. Tukikuja kuomoka au basi tuko na mabaki za hizo time.
Mm, mm.
Utapata kukosana ni ngumu.
Juu unaweza pata kuna mtu mlikuwa mabeshte mkiwa wadogo, sasa inafika point amekutafuta, mko wakubwa huku, unajua the person that you were 10 years ago na mwenye wewe ni sahii, eh, amko same sa mtu unashangaa hapa sasa tutaongea nini, na utapata the other person yeye ako so invested in this, ati yani Grace, hadi nimekutafuta,
Hata mwenye nilikuwa jana sio mimi. Wewe nitafute tu.
hadi nimekutafuta,
Wewe nitafute tu.
Ukitaka nikusaidie nitafute nitakusaidia.
yani nimekutafuta hadi na how make effort, juu unapatanga ni ile yenyewe.
Kiko tu beshte yako.
Mi nimekutafuta hadi
Ana force issues.
Eh, lakini mimi sitaki kuwa beshte yako.
nimekutafuta hadi inaitwa aje huko juu obvious maybe yote hatukuwa bado na IG, labda tulikuwa Facebook pamoja.
Na?
Mimi sitaki kuwa tu beshte yako.
Nimekutafuta hadi Facebook account Yako yenye iko hata yenye hata iko active
Urafiki yetu iliisha. Kuna kuna kitu
Na
mtafuta
moja kuna kitu moja wanga watu hawaamini ni wange na break watu.
yenye haiwezi endelea.
Relationship na marafiki ama friendship si lazima it last forever. That's utapata mtu ameingia relationship akidhani ita last forever.
Leo uko na nuggets of wisdom.
Ukishavunjwa mwaka, ukishavunjwa roho after mwaka mmoja unaanza kudanganya, oh, sijui, oh, I used to think.
So nikuulize, unafaa kuingia relationship ukijua one day utakuja?
Shida yako ni hiyo. Itaisha ama itaend forever.
Eh, unaingia ukijua this
Unaingia ukijua
Inakwanga 50-50.
can go either way.
Hakuna any other end. Either mtaenda pamoja ama mtaachana.
na ile ya kusettle, na ile ya
Kusettle nini?
unasema unaambia hakuna kusettle sasa, wewe unakaa mindset iko, hii najua itakuja kuisha.
Mtasettle na bado mwachane. Sasa ni shida yako hiyo. Hata nikwambia, unaona ukianza kudate, uko tu na 50-50, 50% mtaachana, 50% mtaenda pamoja.
Unajua inaweza enda.
Ndio uko mkikuja kuachana uko unajua it happen. Mkienda pamoja uko unajua it happen. Lakini ukiingia hapo na 80% tunajua tu huyu ni huyo mwisho, huyu ni huyo mwisho, atakuvunja roho, utaanza kupiga sherehe hapo.
Sijinyonge hapa bure.
Mimi nitakuja.
Basi hawa kusettle wao wana wanakapitia.
Wana
Juu ako like mi nataka kumkeep, juu nataka akuwe wangu.
Sana. Ndio sasa hiyo ndio shida. Ndio.
unaweza taka kukeep mtu mwenye hataki kukipika.
Eh, unataka kulea mbuzi na inataka tu maharagwe ya jirani.
Eh,
Okay.